Ya Siku ya Mazingira Duniani yaliasisiwa mwaka 1972 katika mkutano wa Umoja Mataifa uliohusu masuala ya mazingira uliofanyika katika mji wa Stockholm kule nchini Sweden. Ndugu wanahabari, maadhimisho haya ni adhimu, yalikuwa ni moja ya maadhimisho ya nchi ya wanachama ya Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuelimisha wananchi kushiriki katika shughuli za hifadhi na usimamizi wa mazingira hapa duniani, vilevile kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira pamoja na kuhimiza matumizi endelevu ya rasilimali za mazingira duniani. Maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani katika kitaifa mwaka huu, kama ninavyofahamu, kama nilivyosema, ni kwamba tunaungana na wenzetu, lakini maadhimisho ya mazingira duniani kimataifa yatafanyika katika jiji la Riyadh, mji mkuu wa Falme za Kiarabu, mji mkuu wa Saudi Arabia. Aidha, kauli mbiu itaongoza maadhimisho haya ya kimataifa kwa mwaka huu ni urejeshaji wa ardhi, ustamilivu wa hali ya jangwa na ukame. Kwa hiyo hii ni kauli mbiu ya kimataifa ambayo mwaka huu imekubalika. Kauli mbiu hii inatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za makusudi kuhimiza matumizi endelevu ya ardhi, ikiwa ni pamoja na moja ya nguzo muhimu ya kutunza na kuboresha mifumo ya ikolojia mbalimbali na ustawi wa viumbe hai, kuongeza upatikanaji wa huduma za ikolojia ambayo ni muhimu katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030 na zaidi. Ndugu wanahabari, maadhimisho ya kitaifa mwaka huu katika masuala ya hifadhi na usimamizi wa mazingira ni kwamba nchi yetu inaendelea kutoa kipaumbele kwa masuala ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira katika nyanja mbalimbali. Aidha, kutokana na kuwepo kwa changamoto za uharibifu wa mazingira pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kauli mbiu itakayoongoza maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani kitaifa itakuwa ni ile inayoongoza maadhimisho haya kimataifa kama ilivyoelezwa hapo awali. Kwa muktadha huo, jiji la Dodoma na majiji mengine litakuwa ndio mwenyeji wa siku ya kilele cha mazingira duniani mwaka huu. Ndugu wanahabari, kumbushe kuwa maadhimisho haya pamoja na shughuli zinazofanyika katika maadhimisho haya ni kielelezo kama taifa letu kuwa tunashughulikia masuala ya hifadhi na usimamizi wa mazingira katika shughuli zetu za kila siku. Kwa mwaka huu shughuli za kielelezo cha maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani zitaanza tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2024. Maana yake leo tukizungumza leo ni tarehe 27, ni siku mbili kuanzia kutoka hapa siku ya leo. Na kilele chake kama nilivyosema ni kwamba kitafanyika tarehe 5 Juni 2024. Shughuli za kufanyika wakati wa maadhimisho hayo ni pamoja na zifuatazo. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba kilele kitakuwa ni tarehe 5 Juni kule Dodoma, lakini kutakuwa na shughuli mbalimbali. Jambo la kwanza, shughuli ya kwanza kama nilivyosema awali kwamba itafanyika Mei 29 mwaka 2024. Katika shughuli hii kutafanyika na uzinduzi wa shughuli mbalimbali zitakazotekelezwa chini ya mradi wa uendeleshaji urejeshaji wa uoto wa asili. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya 7 kutoka kwenye mikoa mitano ya Tanzania bara ambayo ni mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Kwa hiyo katika hii mikoa mitano mradi huu unatekelezwa katika wilaya 7. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa tunaanza hapo mwaka huu katika swala zima la maadhimisho kuanzisha swala zima la uzinduzi wa miradi mbalimbali na hasa iliyotekelezwa chini ya mradi huu wa urejeshaji uoto wa asili. Hivyo katika maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani mwaka 2024 kutakuwa na uzinduzi wa shughuli mbalimbali zilizotekelezwa na mradi huo, ambapo kwa kule wilayani Mpimbwe ndio tunatarajia kuifanya shughuli hiyo kule mkoani Katavi. Kwa hiyo ndugu zangu, japokuwa mko Dar es Salaam, nakaribishwa kule Mpimbwe ambako kutakuwa na shughuli kubwa sana ya uzinduzi wa mradi huo ambayo ni kiashiria kwamba safari yetu ya kwenda tarehe 5 mwezi Juni 2024. Shughuli zitakazozinduliwa ni pamoja na josho la mifugo ambalo litakuwa kule kule Mpimbwe, banio na biriko la kunyweshea maji kwa mifugo yetu. Kama ninavyofahamu kwamba miradi yetu sasa hivi tunatengeneza sehemu maalum ambayo ng'ombe, mbuzi watapata fursa ya kuweza kupata maji katika hayo mabirika ya kunyweshea au inaitwa cattle trough. Pamoja na uzinduzi huo, kutakuwa na shughuli za kugawa Hati miliki za kimila zipatazo 4450 pamoja na hati ya msitu. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba kutakuwa na shughuli mbalimbali, lakini kuna watu watapata hati miliki ambao chini ya mradi huu zipatazo 4450. Mgeni rasmi siku hiyo nitakuwa mimi mwenyewe nikiongozana na viongozi mbalimbali ambao tutaifanya shughuli hiyo, na shughuli hii safari hii itafanyika katika msitu mzito ambayo wastani ukitoka pale Katavi mjini Mpanda mpaka kule inabidi utumie karibuni masaa 3 kwenda na kurudi kwa masaa 6, ambayo tumesema shughuli hii ni ya site size. Lengo kubwa ni kuona kwamba jinsi gani tunatunza mazingira, ambao mafanikio makubwa katika mradi huu ambao tumeutekeleza chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao ukitekelezwa katika ofisi ya Makamu wa Rais. 24 kutakuwa na kongamano la kitaifa la wadau wa mazingira ambalo litakuwa na kauli mbiu isemayo mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Kwa hiyo tumesema tarehe 29 ndio uzinduzi sasa unafanyika kule Katavi Mpimbwe, lakini tarehe 31 sasa kutakuwa na hili kongamano kubwa ambao kongamano hili itakusanya wadau mbalimbali ambao kama nilivyosema kauli mbiu yake ni mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Kongamano hili ambalo linaandaliwa na ofisi yetu ya NEMC, kama mnafahamu tuna DG wa NEMC na timu yetu hapa. Hawa wameandaa kongamano hili ambao taasisi hii iko chini ya ofisi ya Makamu wa Rais, na tunashukuru sana kwa kazi kubwa inayofanyika, ambao tarehe 31 ndio itakuwa uzinduzi wa kongamano hili. Na hili kongamano, ndugu wanahabari, litafanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na tunatarajia kwamba tutakuwa na wageni wengi, wadau mbalimbali, watoa mada. Lengo kubwa ni kubadilishana mawazo, kuhakikisha kwamba ajenda ya mazingira kama kauli mbiu ilivyozungumza hapo awali, mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, itakuwa ni jambo kubwa ambalo litajadiliwa. Na bahati nzuri siku hiyo mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya mazingira Daktari Philip Isidore Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kongamano hilo. Wadau mbalimbali watashiriki, wizara mbalimbali, taasisi za kiserikali, sekta binafsi, mashirika ya kimataifa, asasi za kiraia, taasisi za elimu, taasisi za tafiti na wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo na wanahabari. Nitapata fursa ya kushiriki katika kongamano hilo ambao sisi tunaamini kwamba ni kongamano muhimu sana la kufanya mjadala mpana, kujua kwamba tuko wapi, tunaenda wapi, kwa lengo kubwa kwamba jinsi gani tutaenda sambamba katika utunzaji wa mazingira. Wadau watapata fursa ya kujadili mada adhimu zinazohusu changamoto za hifadhi ya mazingira na kutoa mwelekeo wa hatua muhimu zinazopaswa kuchukuliwa katika taifa letu hili. Kwa hiyo tunategemea sana wabobezi, wataalamu, watafiti tutakuwa nao siku hiyo katika swala zima kufanya mjadala mpana katika eneo hilo. Baada ya siku hiyo tarehe 31 tutakuwa tunafuata siku ya tarehe 1. Kwa hiyo nilivyosema kwamba tarehe 29 shughuli itakuwa kule Mpimbwe Katavi, tarehe 31 shughuli itakuwa hapa katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Lakini tarehe 1 kutakufanyika kampeni kabambe ya usafi wa mazingira nchini. Hii mwaka huu inakuwa na flavor ya aina yake katika siku ya mazingira, kuelekea siku ya kilele cha mazingira. Mara nyingi sana huwa hatulifanyi jambo hili, au tukilifanya tunalifanya katika eneo dogo, sehemu ambapo kilele cha mazingira cha siku ya mazingira huwa inafanyika. Lakini mwaka huu tumetoa makusudio maalum kwamba katika wiki hii tutakuwa na siku maalum ya kufanya usafi. Na usafi huo utaongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa hapa Dar es Salaam siku hiyo ya tarehe 1, lakini viongozi wengine watatawanyika katika kanda mbalimbali. Makamu wa Rais atakuwa hapa Dar es Salaam, na niwaombe wanahabari na wadau wengine tuungane naye siku hiyo ya tarehe 1 katika ukanda ule ufukwe wa Coco Beach, ambayo tuna imani kwamba sote tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashiriki na kama makamu wa rais katika usafi huo. Lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, yeye atakuwa kanda ya Ziwa na tunatarajia atakuwa katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo makamu wa rais atakuwa Dar es Salaam, waziri mkuu atakuwa Geita, na tunatarajia kwamba shughuli kubwa itafanyika katika ile hospitali ya kanda ya Chato pale, kazi kubwa itafanyika ya usafi, na niwaombe sana wana Geita wote kwa ujumla wake tuungane na makamu wa rais na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuungana naye kule kanda ya Ziwa katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Lakini kanda ya kati Dodoma, hii itaongozwa na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Doto Mashaka Biteko. Yeye atakuwa kanda ya kati Dodoma. Lakini nyanda za juu kusini kule Mbeya yatafanyika na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson. Kwa hiyo tunaomba watu wa nyanda za juu kusini, tunaomba tuungane na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kushiriki naye katika jambo hili kubwa. Lakini kanda ya magharibi kule Kigoma, mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Tunatarajia kwamba wadau wote wa Kigoma pale kwa niaba ya serikali tunatarajia kwamba mtaungana na mkuu wa mkoa wa Kigoma katika kanda hiyo magharibi. Lakini kanda ya kaskazini Arusha, tunatarajia kwamba shughuli hii itaongozwa na jaji mkuu wa Tanzania ambapo Profesa Ibrahim wilaya. Tunatarajia siku hiyo kwa kuungana na viongozi wakuu wa kitaifa, maeneo yote yatakuwa yanafanywa siku ya usafi. Kwa hiyo niwaombe ndugu wa Tanzania kwamba siku ya tarehe 1 ni siku ya usafi kwa nchi nzima kuelekea kilele cha siku ya mazingira duniani. Aidha, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 Juni 2024 kutakuwa na maonyesho ya wiki ya mazingira ambao wadau mbalimbali watapata fursa ya kushiriki katika maonyesho hayo. Tutapata bidhaa mbalimbali, teknolojia, vumbuzi mbalimbali na bunifu na masuala mbalimbali yanayohusu hifadhi na usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 kutakuwa na maonyesho hayo yakiwa yanaendelea. Maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya mikutano ya Jakaya Kikwete kule Dodoma. Kama ninavyofahamu kuna ukumbi mkubwa pale Dodoma wa Jakaya Kikwete, ndipo maonyesho hayo yatafanyika. Na niwaombe wa Tanzania kwamba hapa ukifika pale utakutana na wadau mbalimbali, utakutana na teknolojia mbalimbali ambazo zinasaidia sana katika swala zima la usimamizi wa mazingira. Na maonyesho haya tunatarajia yafunguliwe na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Doto Mashaka Biteko, ambao wadau watashiriki katika maonyesho hayo ni pamoja na wizara, taasisi za serikali, taasisi za elimu, elimu ya juu na tafiti, taasisi zisizo za kiserikali pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa linaloendelea na sasa hivi tushukuru tayari watu wengi wameshafanya registration ya kutaka kushiriki katika maonyesho hayo. Imani yetu kubwa wa Tanzania watachukua muda wao wa kuweza kufika katika maeneo hayo kwenda kupata maarifa mbalimbali yanayohusu utunzaji wa mazingira, hususan katika kipindi hichi tunachoenda, ambao tuna ajenda kubwa ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wapite katika maeneo hayo kuona kwamba fursa gani za bunifu ambazo zimekuja mbele yetu katika kipindi hichi cha wiki hii ya mazingira. Siku ya tarehe 5 Juni 2021 2024 itakuwa ndio hafla ya kilele. Kwa hiyo kilele chetu cha safari yote kitakuwa siku ya tarehe 5 Juni 2024. Maadhimisho ya mazingira duniani yatafanyika kama nilivyosema pale awali katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango. Katika hafla hiyo mgeni rasmi atapata fursa ya kugawa vyeti vya kutambua makampuni zilizopata endorsement letters katika mambo ya carbon kwa ajili ya kuanzisha utekelezaji wa miradi ya carbon. Mgeni rasmi atakabidhi hundi kwa halmashauri zile ambazo zimefanya vizuri, mtasikia siku hiyo katika eneo hilo, lakini pamoja na kutambua mchango wa wadau katika kushiriki utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na mambo mengi sana, na hasa kufanya ule utambuzi wa watu ambao au wadau waliofanya kazi kubwa katika usimamizi wa masuala ya mazingira. Lakini vile vile katika hafla hiyo mgeni rasmi atazindua sera ya taifa ya uchumi wa bluu ya mwaka 2024. Taifa letu limeweza kupata sera, limejaliwa na sera ya uchumi wa bluu na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo. Kwa hiyo bahati nzuri sasa siku hiyo, katika hiyo siku ya kilele, na hizo packages zitakuja kwa pamoja. Bahati mbaya sisi nchini mwetu tulikuwa hatuna sera mahususi ya uchumi wa bluu. Tushukuru sana maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi kifupi sasa tumeweza kuja na sera ya uchumi wa bluu ambayo inasimamiwa na ofisi ya makamu wa rais. Bahati nzuri siku hiyo sera hii itazinduliwa, ambayo itasaidia sana kuibua fursa mbalimbali kwa Watanzania katika kushiriki masuala mbalimbali yanayohusu uchumi wetu, lakini hususan katika swala zima la uchumi wa bluu. Ndugu wanahabari, kama ninavyofahamu nchi yetu ina utajiri mkubwa wa rasilimali katika maji ya bahari na maji baridi zinazojumuisha kilomita za mraba 61,500 za maeneo ya maji baridi yanayofaa kwa matumizi mbalimbali pamoja na kilomita 64,000 za maji ya kitaifa katika bahari na kilomita 223,000 za ukanda maalum wa uchumi wa bahari. Vilevile nchi yetu ina ukanda wa pwani wa bahari yenye urefu wa kilomita 1424 ambao ni muhimu kwa shughuli za uvuvi, ukuzaji wa viumbe hai pamoja na utalii. Kwa hiyo katika hii sera ya uchumi wa bluu itagusa masuala haya muhimu sana ambayo taifa letu tuna vijana wengi na watu mbalimbali wanaweza kupata fursa sasa ya kujiingiza katika swala zima la uchumi wa bluu ambao mwanzo tulikuwa hatuna sera hiyo, ambao kama nilivyosema siku ya kilele sera hii itazinduliwa rasmi na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango.
Wa buluu inahusisha shughuli za kiuchumi na kijamii zinazotekelezwa katika bahari, maziwa, mito, mabwawa na maji chini ya bahari bila kuathiri mazingira, ambayo hii ni definition ya kwetu sisi katika uchumi wa buluu, ambapo kwa muktadha huo kutungwa kwa sera ya taifa ya uchumi wa buluu kutaimarisha mfumo jumuishi wa uratibu miongoni mwa wadau wanaosimamia na kutekeleza shughuli za uchumi wa buluu nchini pamoja na kuongeza tija uwekezaji unaofanywa katika rasilimali ya uchumi wa buluu hapa nchini. Ndugu wanahabari, tarehe 6 Juni 2024 itakuwa ni siku ya kufunga rasmi shughuli za maonyesho yaliyoandaliwa tarehe 3. Manake haya tunatarajia kwamba maonyesho haya yataanza tarehe 1, lakini yatazinduliwa rasmi tarehe 3 na kama nilivyosema na naibu waziri mkuu. Lakini siku ya tarehe 5 itakuwa siku ya kilele, siku ya kilele cha mazingira. Lakini yale maonyesho tutayapa muda angalau watu waweze kumaliza mpaka siku inayofuata, ambayo pale naibu waziri wangu Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi atakuwa mgeni rasmi wa kufunga maonyesho yale katika siku hiyo ya tarehe 6, ambayo siku ya kilele itakuwa ni tarehe 5. Siku ya tarehe 6 itakuwa ni siku ya kufunga haya maonyesho ambayo ni muhimu sana kwa Watanzania. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wote wa mazingira nchini pamoja na washirika wa maendeleo kwa kuendelea kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais katika kutekeleza shughuli mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira hapa nchini. Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana kwa karibu zaidi ili kukabiliana na changamoto ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira hapa nchini na changamoto kubwa hasa katika mabadiliko ya tabia nchi kwa lengo la kuleta maendeleo endelevu. Vile vile nachukua fursa hii kuwashukuru vyombo vya habari ambao ninyi mko hapa kwa kazi kubwa mnayoifanya katika swala zima la kuchukua muda wenu kutoa habari na kuelimisha jamii, ambao sisi serikali tunashukuru sana katika swala zima upelekaji wa habari, swala zima hasa la uhifadhi na usimamizi wa mazingira endelevu na rasilimali zake hapa nchini. Aidha, ninashukuru pia taasisi zote za serikali, asasi.